Mama ndiyo mwenye huruma ya peke yake kwako. Hakuna mwanamke atakayekupenda wakati huna isipokuwa mamako peke yake. Waliobakia wote wakupenda wakati unacho. Ndio wenye kuandika misemo huandika filisika, tujue tabia za mkeo. Usimwone yakupenda akikaa my love, my sweetheart, my honey, my nini, ni vile ukija una 2,000 3 wampa mama, panga bajeti ya chakula. Ajua ukenda ukirudi una senti utampa, lakini kaa nyumbani mwezi mzima mwambie sina kazi, tukae tu, billahi alaika atakukimbia. Lakini mamako peke yake wakati huna ndio yakuhitaji. Na kila unapo mama sina hukuombea upate. Bali mara nyingine mzazi weza kumpelekea senti, mama shika 1000, atakuuliza wewe unazo zako au anipa mimi kila kitu? Mbakisha zako mabangu. Mkeo yuko siku ulimpa akwambia mume wangu mbakisha za credit. Wenye wake tuzungumze kweli, tuambiane ya kweli. Mkeo umempeleka siku 1000 10,000 hizi tafunga budget. Kwa haraka upesa za kwambia hauwezi kuongeza 2,000. Umempa 10 na kwambia huwezi kuongeza ngapi? Huwezi kuongeza 2,000, maana budget kidogo, mambo magumu. Chakula kiko ghali. Lakini mamako billahi alayka waweza ukampa pesa na akakwambia wewe uko sawa. Na pia aweza kukuwekea siku umechanganyikiwa huna kitu, akakwambia shika na alifu baba akiba, kumbe ni ile yako ulompa kitambo, amekuwekea tena akupa wewe mwenyewe ikufae. Na ni wangapi waume waliougua wake zao wakawakimbia wakaja wakauguzwa na mama zao? Uko hospitali huwezi kuenuka, wawekwa mapampas, uko yani uko taabani, mke ndo akuona huna maana, huyo akukimbia enda kwao, na leo utakwenda kuolewa hata kabla hujamuata. Lakini mamako atatoka atokako aje akuuguze hospitali, akae na wewe, akunawishe kama mwanawe, akae na wewe. Kisha wewe kwa roho yako mbovu utakuja upoe, umtafute mkeo mahali alipo, mrudiane, mkae mule keki tauni, mama kule apata tabu. Jamani, unachokifanya na utafanyiwa. Una watoto, i'mal ma shita kama tadinu tudan, fanya utakalo, lakini ujue unachokifanya na utakuja kufanyiwa siku moja mbeleni huko. Una watoto wewe. Kumalizia niwaambie, mwana mmoja alikwenda kumtupa babake baharini kwa sababu ya fitna za mkewe. Mke amemtia fitna, babako mchawi, babako nini, babako nini. Amekaa nawe miaka yote mpaka leo miaka 30 na kidevu, hakukutoa ndondocha wala hakukutoa kafara, lakini leo kuoa tu babako ni mchawi na